Karibu tena mtazamaji, unatazama kipindi cha Kioo cha Hoja, na hivi leo tunazungumzia ujumuishwaji wa mwananchi katika maamuzi ya serikali. Na kuna swali ambalo tulikuwa tumekuuliza hapo awali, unatumia vipi nguvu na mamlaka uliopewa na katiba kudai uwajibikaji kutoka kwa viongozi? Je, unatumia vipi nguvu na mamlaka uliopewa na katiba kudai uwajibikaji kutoka kwa viongozi, na ni mbinu zipi zitasaidia kuhakikisha kwamba mwananchi anahusishwa katika maamuzi ya serikali? Sijui kama wewe unahisi ya kwamba umejumuishwa. Basi kuna jumbe zenyu hapa. Kuna mmoja anasema kuhusishwa kwetu kama raia hakuna manufaa kwa serikali hii. Ni msemo tu, anasema huo ni msemo. Mwingine anasema hakuna njia ya serikali kuhakikisha kwamba mwananchi, kwa kujumuisha mwananchi, ila tu kutudanganya. Kwa mfano CBC, kwa mfano ni CBC, ni Kena kutoka Kipkelion West ajieleza zaidi kuhusu CBC. Mwingine anasema mwananchi ahusishwe. Mwingine anasema malnourished state is a poor state. Anaitwa James Mwenda kutoka Nyambene Level 4 Hospital. Mwingine anasema mimi ni Ismail Dokota kutoka Lamu. Sisi kama wananchi wa kawaida hatuhusishwi kokote na serikali. Wao wanajiandalia, wanajadiliana kunradhi bungeni na kusema ni maoni ya wananchi. Mwingine anasema hapa, kwanza mimi nimezaliwa miaka 60 iliyopita. Sijawahi ona public participation ambayo mwananchi kwa kweli anatoa maoni yake na yanasikizwa na kutumiwa ili amsaidie, lakini yeye mwananchi hutumiwa kama rubber stamp. Watu waendelee na mambo yao. Mwingine anasema hapa ya kwamba mimi ni mzee, huyu ni mzee mwingine pia anasema mimi ni mzee wa mtaa mmoja hapa kwetu Laikipia Magharibi, kuanzia mwaka wa 1989 sijawahi kuhusishwa kwa jambo lolote lile, bali huwa naelezwa yale nitakayowaeleza wanakijiji, ili serikali, kunradhi, ile serikali yanapenda ifanywe na wao. Anaitwa Kefa Kinuthia kutoka Nyahururu. Mwingine anasema serikali iachwe ifanye kazi itakavyo, sababu hapa Kenya kila mtu kibaya au kizuri ni siasa. Mwingine anasema rais anastahili kuhusisha, kushirikisha umma kwa kuwa kuna manufaa yake. Anaitwa Zawadi kutoka pale sehemu za Lamu. Kuna mwingine alikuwa amesema, nataka kuangalia ujumbe wake, alikuwa amesema huwa anaenda kupokea 500. Mwingine anasema mimi huenda public participation kuchukua 500. Serikali ya Kenya ni ya kusema na si ya, ni ya kusema sio ya kuambiwa. Anaitwa Chris Kanyari kutoka Tumaini Nyandarua. Mwingine anasema we are directed to do things by government but we are not given a chance to express our feelings. Anaitwa Dan Okumu. Mwingine anasema Kioo cha Hoja, ni kweli tabia ya Kenya haimtetei katiba, kunradhi, ya Kenya haimtetei mwananchi. Inatumika vibaya na serikali, polisi na mahakama kila siku, lakini raia hawezi kutetea akafaulu. Anaitwa Chitechi kutoka Matunda. Mwingine anasema la, lakini naamini mambo yatakuwa sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Anaitwa Joshua Mutua Musau kutoka Makueni. Mwingine anasema good evening, I'm listening and huyu angependa kuongea na wakili. Mwingine anasema habari, hoja nzuri lakini sauti iko chini, nadhani watarekebisha hiyo. Mwingine anasema good evening, following the discussion, it's very educative. Wakili is doing a great job. Do labor relations cases fall under the category of basic human rights? He says turnaround time should be short. Why do many of them take very long? Na wa mwisho hapa anasema mimi nauliza, kuna sheria inaongea kuhusu elimu bure ya msingi, na kama kunayo, kwa nini wazazi wanaendelea kulipa elimu msingi? Anaitwa Alex kutoka Meru. Zubeda.
Inakushangaza kusikia yale Wakenya wanayasema? Ni kitu ambacho ulitarajia? Maoni kama hayo uliyatarajia?
Kweli? Nikidhani niliyatarajia, manake ukiangalia tu ni Wakenya wanatazama kutoka sehemu tofauti kabisa nchini. Kuna Wameru, kuna Walamu, kuna Matunda, na ukisikia hisia zao Zubeda ni hisia sawa, wanasema wote wajihusishwa. Kuna yule ambaye ana miaka 60, huyo mwingine pia ameongea kutoka Nyahururu na ni mzee wa kijiji, anasema huwa anaambiwa kile ambacho ataenda kusema, lakini maoni ya wale wanakijiji hayasikiki.
Asante Beki, tutazidi kufuatilia hisia zako mtazamaji. Endelea kututumia hisia zako, na ungependa mikakati gani au mbinu gani ziwekwe ili serikali iwe ni ya kukusikiza na kutimiza na kutekeleza yale ambayo unataka yatekelezwe, kwa sababu wengi wenu mnahisi kwamba hamhusishwi, maoni yenu hayazingatiwi, na ndio sababu tuko na mwalimu hapa studioni.
Ni mwalimu wetu wa sheria. Kwa hivyo endapo una maswala yoyote ambayo yanaambatana na sheria ambayo ungependa kuyajua, kuyafahamu, Elewa Sheria kila siku ya Jumanne saa 12 jioni tunajifunza maswala ya sheria. Na kwa hivyo mwalimu huwa studioni kila wakati kutuelimisha. Yule ambaye ameuliza haki za wafanyakazi, kipindi hiki huwa kinaangazia maswala kama haya. Mwalimu, turudi nyuma. Kuhusishwa. Kuhusishwa huku ni nini? Kuhusishwa ni nini? Nani anastahili kukuhusisha? Tuseme kwa mfano, rais ana pendekezo. Na wewe binafsi unataka kuchangia katika lile pendekezo, utamfikia vipi rais? Hisia zako utazitoa vipi? Tufafanulie kuhusishwa huku kwa lugha ya mwananchi. Public participation ni nini haswa?
Kabla sijaguzia nini maana ya public participation, wacha nielezee masuala mawili ya kisheria yaliyoulizwa. Kama je, swala la uajiri latakikana kuwa human rights? Ndiyo, sababu maswala ya uajiri ile Employment and Labor Relations Court haizingatii technicalities. Inakwanga ni koti ambapo wengi wa watu wako pale wanajiwakilisha bila mawakili, sababu ni fundamental human rights. Pili, nimeulizwa kwamba kwa nini ichukue muda. Ile Labor Relations Court zamani ilikuwa High Court peke yake, ambapo ilikuwa inachukua muda, kisha ikarudishwa sasa zile kesi ambazo mshahara wa mtu ni chini ya shilingi 88,000 zinarudi kwenye zile koti za chini za labor, kwa magistrates court. Pia tena zikarudishwa, kuna small claims court, zile shilingi ndogo ndogo, pesa ndogo ndogo ambazo lazima ziwe zimekamilika kwa muda umetengwa miezi 3, ile kesi imekamilika na uamuzi umetolewa. Kwa hivyo tusije tukaona kila siku kwamba hatusongi mbele kama taifa. Taifa linazidi kusonga na sheria zinazidi kubadilika ili kuleta mtazamo mpya wa masuala ambayo Wakenya wanauliza. Umeniuliza nini maana ya participation. Swala hili lilisonga mpaka Supreme Court, ambapo katika ile kesi ya Supreme Court, Supreme Court iliweza kueleza ni vigezo vipi ambavyo vinahitajika ndiposa useme kwamba mimi nimehusishwa. Ile public participation sasa ina sheria ambayo imetungwa kumaanisha kwamba ikiwa swala lolote linalohusiana na umma, maamuzi ambayo huenda yakawaadhiri wale wenyeji, maamuzi ambayo huenda yakaingilia maisha ya watu, liwe ni jambo la kujenga nyumba, lazima wale ambao kama ni ghorofa inayojengwa, wale wako pale lazima waulizwe maswali, mnataka hii nyumba ama hamtaki nyumba?
Kwa hivyo sio serikali peke yake.
Yaani imeingia kwa kila kitu, hata private sector, hata wapi. Ukiangalia katika ujenzi wa manyumba kuna zile zinaitwa NEMA. NEMA ni sheria ya kuangalia mazingira, wale lazima waulizwe. Mambo ya kisiasa lazima yaulizwe. Mabaraza za chief, watu zamani walikuwa wanaenda kama huyo rafiki yangu ameniambia kutoka kule Kinangop, anasomea watu. Watu siku hizi hawasomewi, watu wanauliza maswali. Wewe usiende kwa mkutano wa chief, usiende mkutano wa wabunge, usiende mkutano wa department, usiende mikutano ya budget. Kwa mfano, kila county wakati inatengeneza budget ni lazima waende kila ward. Ule mkutano lazima utangazwe, uweke kwenye vyombo vya habari kama KTN News, watu waweze kujua kwamba kuna mkutano wa public participation juu ya Finance Act ya county government ya Nyamira, county government ya Meru. Kuna finance ile inakuja bungeni, National Finance Act. Kwa hivyo tafadhali, mimi nawasihi Wakenya tusije tukasema kwamba hatuna sheria. Sheria zipo na ni safi. Shida kama wanaotekeleza zile sheria wanayumbayumba, futa wao August 2027, andika wengine wapya. Kwa hivyo tusije tukasema kwamba tunaangalia serikali ya iliyoko sasa ni kama serikali ya kudumu milele. Tuliweka serikali inadumu miaka 5, ikiwa imefanya vile ambavyo Wakenya wanatamani, inaongezwa miaka 5, inaondoka.
Kwa hivyo kuna nguvu nyingi ambazo Mkenya kunazo, na mimi kama wakili sitaki kuingilia siasa za uchumi ulioko saizi. Mimi kile ninachoambia Wakenya ni kwamba kuna mbinu zilizo nyingi zaidi, na sheria inasema kwamba wewe ndio kigingi cha sera yoyote ya serikali. Ule mwananchi ndio kigingi. Iwapo sauti ya mwananchi haijasikizwa, basi kuna njia mingi za kulazimisha serikali ikusikize. Iwapo wewe umesalimu amri na ushasema serikali saidia, mimi sina nguvu, mimi nimekwisha, basi ile serikali itatunyanyasa. Jukumu la Mkenya, kwa mfano kipengele cha katiba kinachotupa nguvu sisi nyinyi kupeperusha habari kama hizi ambazo zamani hazingekuwa zinapeperushwa. Hatungekuwa na kipindi kama hiki cha kioo, sababu serikali ingekuja na kubeba watu hapa na kurudi na kuweka pale. Uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kushirikiana, uhuru wa kueleza mafikira zako, uhuru wa kumwambia rais hili si sawa, uhuru wa kumwambia gavana hatutakubali. Ule uhuru unazidi sisi tunazidi kujenga taifa letu.
Naam.
Na mimi nawasihi wa Kenya kwamba lazima tuamke, tujifunze vipengele vya sheria vinavyotupa nguvu, sababu serikali inakalia watu wale ambao hawajui haki zao.
Mwalimu, shikilia hapo kwa sababu najua una dharura unahitaji kuishughulikia. Ni masuala gani umetueleza sheria imefikia kiwango kwamba hata nyumba inayojengwa kwa jirani yako ni lazima uhusishwe. Tunapofikia serikali, ni masuala kama gani ni lazima mwananchi ahusishwe? Kwa sababu wengi wao, umesikia hata yule kiongozi wa kijiji anasema mimi huambiwa kile nitasema. Kwa hivyo hakuna kule kuhusishwa na kushirikishwa kwa mwananchi. Ni masuala gani ambayo yametambuliwa kisheria kwamba ni lazima mwananchi ahusishwe, na endapo kweli maamuzi hata yashafanywa, inakuwa kwamba wewe hata ukifanya chochote hakuna kitakachotekelezwa?
Swala lolote ambalo linahusiana na mwananchi, swala lolote ambalo linahusiana na mwananchi ambalo linazungumzwa na serikali ya kaunti, linazungumzwa na serikali ya kitaifa, linafanyiwa na kampuni ambazo sio za kiserikali, kama linagusia maisha ya mwananchi, vile anavyoishi, vile anavyotaka, lazima ule mwananchi aulizwe. Kipengele cha katiba cha 10 kinasema kwamba lazima umuhusishe ule mtu. Kipengele cha katiba cha 53 cha katiba kinasema wewe kama baba, wewe kama mama, jambo lolote la mtoto wako ambalo linamhusu ule mtoto wako wa siku 2 lazima umuhusishe. Kwa hivyo sheria ya participation imetoka kwenye familia juu ya watoto, imeingia kwenye ndoa, sababu lazima watu wahusishwe, imeingia kwenye serikali, lazima watu wahusishwe, imeingia kwenye kampuni za kibinafsi, lazima watu wahusishwe, hivi kwamba tumetoka kwenye ile dhana tuliyokuwa tunasema watu ni mabogi, wamebebwa tu. Watu siku hizi ndio wenye nguvu. We the people, Article 1 inaenda kila mahali. Kuna wale vikaragosi bado wanaendelea kusema bado sisi tuna nguvu. Kuna wawili watatu wanajifanya kwamba sisi hatusikizi watu, lakini ukiangalia vile wanafyekwa moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, sababu we the people, sisi ndio nguvu na sisi ndio kusema, sababu nguvu za Mkenya ni muhimu. Hili taifa si la serikali, hili ni taifa la Wakenya. Hii kampuni sio ile madawati na makamera, ni wafanyikazi waliomo ndani. Kwa hivyo hilo ndilo limekuwa sasa msingi wa maisha ya serikali. Kwa hivyo ile serikali ambayo haitasikiza wale jamaa kutoka Gikomba, wao watakwenda wachukue voting card, wataichukua kwao. Nguvu ziko na sisi. Iwapo sisi tunadhulumiwa, iwapo wale polisi wanachapa watu, Kuna sheria za kimataifa, kuna sheria za ICC kule Hague. Kwa hivyo tusije, mimi kitu nachoambia Wakenya ni kwamba usije ukijiona kwamba sheria haitakulinda. Sheria itakulinda, na kama haitakulinda leo, kumbuka kwamba tumempa rais immunity ya miaka 5. Akishinda ni immunity ya miaka 10. Leo hii kama Rais Uhuru Kenyatta alifanya makosa, atakamatwa na kwenda kotini. Kwa hivyo hakuna siku utasema kwamba wewe uko above the law.
Mwalimu, ndio nikuruhusu kabla Tinega.
Mwalimu, kabla kidogo tu kabla hajaondoka, maana nahisi kidogo anahitaji kuondoka kikazi. Kuna kitu kinanisumbua. Bwana wakili, kulingana na uzoefu wako katika nyanja ya sheria, public participation ina threshold gani? Kwa maana hamna mswada, hamna chochote kimepitishwa Kenya hii, hata ile mtaro unaotengenezwa, sheria inasema lazima wahusishwe.
Lazima
It is true, lakini wanaohusishwa threshold, kwa sababu ulisema a third of the population, then it is not happening.
a third of the population affected. Ndio nasema kuna vile haifanyiki. Hatuwezi sema sasa ni makosa yetu kama haijafanyika. Ndio nimesema wewe unajua public participation haikufanyika. Wewe unarudi kule kijijini walia tu public participation haikukimbia mahakamani. Sema wale watu walioketi pale wamesema wanakuja kulipwa shilingi 500. We jiulize, Mkenya anakuambia mimi naja pale kuhongwa, naweka signature, mimi sijali kinachozungumzwa. Wewe una patriotism gani? Pia tujiulize kama kioo, sisi kama Wakenya tunapoitwa kwenye public participation, kazi yetu ni kung'orota. Tunauliza saa 11 saa ngapi, wacha tuweke signature, tupe pesa.
Nasema mwalimu amenisomea katiba.
Unanielewa? Watu walipoletewa katiba, Raila Odinga alisoma na Kibaki, watu wakapitisha, sasa wanalia. Kwa hivyo sisi lazima kama kioo, kioo kinaangalia kutu, sio ya mtu ule. Kioo unajiangalia we mwenyewe kama Mkenya, kama mzalendo wa taifa hili, wewe umesimama vipi?
Naam.
Wewe unaangalia hii serikali kutokana wewe kama mwenye ile serikali, na kesho mtoto wako unapokwenda unapewa 500, unapitisha ile sheria, mtoto wako itakuja kumuumiza, kisha ule mtoto atasema wapi participation?
Naam.
Kwa hivyo mimi nikimalizia, samahani, pole, nina dharura fulani naelekea, ni kwamba tutaiweka serikali katika ile inaitwa chopping board. Tunawauliza nyinyi, nyinyi tuliwapa nguvu zetu, tuliwapa pesa zetu, mmefanya nini? Lakini tena tujiulize sisi kama wenye serikali tumefanya nini kuhakikisha kwamba ile serikali imetekeleza katiba vile ilivyo? Ama sisi ni watu wakati wa kura tutapewa shilingi 50 50 50 tukiimba na tunapigia kura mabwege ambayo yanajua kucheza densi, lakini hayana uzoefu wa kuendelesha taifa letu.
Naam. Unapoondoka mwalimu, swala moja, wengi wanasema kwamba utekelezaji huu wa hiyo sheria ya kumhusisha mwananchi unakosa kutekelezwa kwa sababu hata hakuna bajeti. Ndio tunasema public participation, lakini kuna bajeti inayoambatana nayo, na ndio sababu mikutano inakuwa kwamba ni ya kumfahamisha mwananchi, kwa sababu kumhusisha kunahusu nini? Kutembea kule vijijini, kwenda kuwasikiza, kuwafikia wale walioathirika. Hii bajeti inastahili kutengwa na nani kufaulisha mpango huu?
Bajeti imetengwa na bunge ya kufanya public participation, na ukiangalia kwenye ile website ya bunge itakwambia pesa fulani zimetengwa kwa kazi fulani.
Lakini ipo.
Wewe nunua miwani, angalia wale wakija pale waambie kwamba budget ya public participation katika hii ward ni pesa fulani, tuambie wewe ulizikula wapi.
Naam.
Wewe ndio nimejiuliza mimi kama kioo, ninajua kuna budget, lakini ile budget mimi siulizi. Akuja yule bwega kula zile fedha, sisi tunampigia makofi sababu ametuambia yeye ni mtu wetu. Tuna jukumu kama wananchi kuuliza wale watu, lete document ya kuonyesha budget ya public participation ni pesa fulani, na tuonyeshe hizo meeting ni nani aliattend.
Naam.
Weka notice hapa tuone. Vyombo vya habari viko hapa, Wewe tuite, ita akina Zubeda wakati public participation inakuja Gikomba, wanamulika na zile kamera zao waone kwamba kweli kuna Wakenya wako pale ndani ama ni Waganda waliletwa pale ndani ama ni makaratasi yameletwa na ni mtu mmoja ameweka signature kwa mkono wa kushoto, mwingine kwa kulia. Ni jukumu pia letu kujiangalia na kusema kwamba tumefeli, wale wamefeli na sisi tumefeli. Kutoka leo tuanze mwamko mpya ya kwamba lazima tuulize maswali mazito serikali yetu, na pia serikali yetu lazima itujibu, sababu ni haki yetu kupata majibu.
Bwana wakili, kuna kitu ambacho umekigusia na kipenda sana. Nataka nikuulize swali jepesi tu. National Identification Card. Umezungumzia a third to be public, to be ndio threshold. Issue ya NTSA. Vitambulisho kulingana na vile ilitoka circular, this is how it's supposed, birth, death, what, what and what. Wewe kama wakili, do you think bwana waziri ndiye apitishe hiyo, alifanya public participation?
Muulize kwa ufupi pia
Sote tunajua.
Nijibu tu moja, nilienda kotini na nikapata oda ya kusimamisha ile gazette notice sababu hakukuwa na public participation.
swali kabla aondoke.
Wewe ukiwa unaona jambo limeenda vibaya, nimekwambia nenda mahakamani, sababu ndio ile kitengo ambacho ni permanent. Wale wanakaa mpaka retirement ya 70 years. Wabunge hawa mawaziri ni miaka 5.
Naam.
Sheria tusije tukakubali kunyanyaswa wakati ambapo sheria imesema vizuri kwamba waziri akifanya gazette notice kuongeza ushuru wowote lazima public participation ikuwe.
Unataka ufafanuzi wowote kabla aondoke?
Na kwa ufupi tu, kama ufafanuzi huu hautekelezwi, kwa mfano kama waziri amepatiana mswada kwamba hakutakuwa na ada ambayo inaongezwa na vitu kama hivyo, na kwenda mahakamani, sauti ya mwananchi haisikizi.
Kwa ufupi sana kabla aondoke.
Nadharia ya kimapinduzi ya mwananchi itaweza kutekelezwa vipi ili kuwa na mapinduzi ya wananchi na sauti ya wananchi?
Taifa la Kenya linasema kwamba katika kipengele cha pili ni kwamba serikali ya Kenya itaundwa kwa njia ya demokrasia ambayo inajulikana na kulingana na katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema kwamba utatengeneza serikali ya Kenya baada ya miaka 5 utasimama upigiwe kura ndio kuwe rais. Kwa hivyo sheria ya Kenya haina mtazamo wa mapinduzi. No government that shall be formed outside the provisions of the constitution. Wewe ng'ang'ana, piga tarumbeta zako 2027, chaguliwa.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba wananchi wataendelea kuteseka hadi 2027. Tutapata ubinafsishaji wa mashirika ya umma hadi 2027. Kwa hivyo wananchi watangoja, wateseke, wakufe, wauawe ili sauti yao iweze kusikizwa.
Wananchi watafuata sheria, wananchi watafuata sheria ambazo walijipa wao.
La.
Kama rais jameleta shida, impeach yeye. Hiyo ndio sheria Mkenya alipitisha. Kama ni mbunge, recall yeye. Kama ni serikali hii, the only way utaiondoa ni impeachment. Kama sivyo utakaa na sababu sheria wewe ndio ulipitiza. Na ndio nimesema hili taifa kama sheria, kumbuka kwamba serikali haipitishi constitution.
Na hiyo process ya impeachment kwa mwananchi ni gani? Kweli?
Serikali inapitisha sheria za bunge. Constitution inaundwa na Wakenya. Kura ya referendum. Sisi tulisema serikali ambayo imeapishwa itaondolewa kwa njia halali. Hakuna njia yoyote ya mapinduzi katika taifa la Kenya. Kwa hivyo hilo nieleze Wakenya wazi. Aidha kumuondoa William Ruto ni through impeachment, ama mbembeleze aresign, ama kama amekuwa mgonjwa mwende katika Supreme Court na kusema kwamba yeye ni mgonjwa, madaktari waweze kumwelekeza pale, ama ikiwa amevunja sheria za taifa achukuliwe hatua ya impeachment. Njia nyingine tofauti, mimi kama mwanasheria nitakwambia njia nyingine tofauti kuliko na katiba haiko. Itakuwa ni Watu watakasirika, lakini hiyo ndio sheria ya taifa la Kenya. Hapa sio kama kule West Africa na wapi, unaamka asubuhi unapata watu. Mimi nilikuwako 1982 katika hili taifa la Kenya 1st of August, wakati ambapo kulikuwa na taharuki za mabadiliko ya nguvu za kwa kimabavu.
Jaribio.
Hakuna kitu kama hicho. Sikiza wewe, ambia seneta wako wale maseneta 47 waondoe serikali ambayo hauitaki. Kama huwezani na hiyo, ngojea 2027. Piga kura, rudisha serikali ile unayoipenda ama iondoe. Dadangu, hiyo ndio sheria ya taifa la Kenya, halitabadilika. Mimi kama mwanasheria nitasimama kidete nikisema kwamba sheria hiyo inaweza kuwa ni mbaya, lakini ndio sheria yetu.
Naam. Haya, tuingie madukani. Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu. Tuelekezee hisia zako, kauli zako, maswali yako. Tutakuwa tukiyajadili tutakaporudi katika awamu ya tatu ya Kioo cha Hoja, Sauti ya Mwananchi.